Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyojiri Jumatatu ya leo. Swala la usawa kati ya watu wenye ulemavu na wale wasionao bado limeendelea kusisitizwa wakati Tanzania leo inaungana na nchi nyingine duniani katika kuadhimisha siku ya walemavu chini ya kauli mbiu isemayo ondoa vikwazo, tujenge jamii shirikishi kwa wote. Jijini Dar es Salaam, siku hiyo imeadhimishwa katika shule ya msingi Ukombozi, manispaa ya Kinondoni, ambapo kwa njia ya mdahalo ulioongozwa na msanii Mrisho Mpoto, wanafunzi, walimu, wazazi pamoja na wadau katika mashirika yanayoshughulika na masuala ya walemavu walitoa hoja mbalimbali zinazohusu watoto wenye ulemavu kupewa fursa sawa na wale wasio na ulemavu.
Ukweli ni kwamba hakuna mwalimu anayemfukuza mtoto mlemavu, isipokuwa sisi kama walimu tunaelewa kwamba watoto wana shule na vituo vyao maalum. Kwa mfano Sinza maalum. Sinza maalum imejengwa kwa ajili ya watoto wenye ulemavu, mtindio wa ubongo, na walimu wake wamepelekwa kozi kwa ajili ya kuwatreat wale watoto.
Kwa sasa hivi serikali inajitahidi sana kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanachanganyikana na watoto wa kawaida, kwa sababu wanaposoma shule zao maalum mara nyingi wanakuwa wanajitenga na jamii, kwa hiyo wanashindwa kupata vitu vingi ambavyo wangepata kutoka kwa wenzao.
Mimi kama mimi nasema hivi, naombeni TCBRT muweze mkajenga shule za msingi ili kuwa na walimu waweza kuwaelimisha walemavu, na pia tusiwatenge, pia tuweze kuwacheza nao na pia tuweze kuelekezana nao pale wapo tunaona wanapotea.
Makofi mengi sana kwake.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania imepeleka magari mawili ya wagonjwa katika wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani ili kusaidia wanawake wajawazito pindi wanapohitaji kwenda kujifungua. Akiongelea jijini Dar es Salaam, kaimu katibu mkuu wa Wizara ya Afya Bi Regine Kikuli amesema kuwa magari hayo yataongeza idadi ya magari mengine yaliyopelekwa kwenye wilaya za mkoa wa Shinyanga na Arusha kwa lengo hilo hilo la kuokoa maisha ya mama na mtoto wakati wa kujifungua.
Pamoja na kwamba serikali ina mikakati mingi mizuri ya kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vya kina mama, tunashirikiana pia na wadau mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanapokuwa wametoa misaada iweze kutumika kwa lengo la kupunguza vifo hivi. Magari tuliyoyapokea ni mawili, yatatumika katika wilaya ya Kisarawe. Lengo ni kuhakikisha tu kwamba mama anapokuwa anahitaji usafiri kutoka mahali alipo, kama amekwama, ile ambulance iweze kumfuata na kumleta hospitali.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Sinza Palestina nyuma ya msikiti wamelalamikia shirika la umeme Tanzania TANESCO kwa kukosa umeme kwa takriban siku 8 sasa baada ya nguzo kuanguka na kuzuiwa na ukuta mmoja wa nyumba iliyopo katika mtaa huo. Kurasa leo ilishuhudia nguzo hiyo ikiwa imeegemea ukuta wa nyumba moja katika eneo hilo, huku wakazi wa eneo hilo wakieleza kuwa TANESCO inawahatarishia usalama wa maisha yao.
Yaani hapa leo tuna siku ya 8 hatupati umeme, nguzo imedondoka, lakini tunapiga TANESCO kila siku, hakuna wanachofanya. Wanapita kila siku na nguzo hapa na nguzo wanaiona hii imeharibika, lakini hakuna chochote, hakuna hatua yoyote wanaochukua. Tukipiga simu tunakuja, tunakuja mpaka leo hawaji.
Alafu kiangalia tuna watoto wadogo humo ndani, unajua short short zinatokea kila saa. Kuna wengine wako skuli, wanaenda skuli hata nguo zao pasi hawajapiga nini, wanaenda wako rafu nini kwa sababu ya umeme wa hapa. Sina chomba bwana waje kutufanyia mara moja.
Yaani inatuhatarisha katika maisha yetu kwa kweli, wakazi wa Sinza. Yaani leo inatuuma sana. Kwanza nyumba zingine umeme hamna kabisa. Watu tunashindwa kuna makazini kunyosha nguo, tunashindwa kuangalia vitu muhimu kwa taifa habari. Yaani tunashindwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.